Mfumuko wa bei kutoka asilimia 4.3 hadi 3.8. Nataka kuonana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa Kenya William Ruto, Rais wa Uganda Yoweri Museveni.
Kama humfahamu, jina lake anaitwa Profesa Baraka. Miaka 3 iliyopita alitrend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya yeye kutaja marais wa nchi 50 ambazo zinapatikana hapa duniani. Lakini kingine, yeye alikuwa akitaja ile miradi ambayo hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifariki dunia, Dr. John Pombe Magufuli. Sasa baada ya yeye kutrend na tukatoa ile taarifa yake, ilipelekea yeye kuweza kupata wafadhili ambao walijitokeza kwa ajili ya kumsomesha. Leo hii ameamua sasa kuja kwetu kwa ajili ya kuja kutaja ile miradi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitekeleza, na sasa hivi ana umri wa miaka 6.
Nzuri.
Kwema.
Kwema. Kubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Miaka 6 naenda 7. Nasoma shule ya msingi Last Blessed Primary School. Nasoma darasa la pili.
Darasa la pili. Na darasani unashika nafasi ya ngapi?
Darasani nashika nafasi ya kwanza.
Ya kwanza. Hongera sana. Tunakumbuka kipindi cha nyuma sisi ndo tulikuibua na tulifanya mahojiano na wewe ulipoanza kutaja marais, na walitokea Wasamaria wema wakaamua kufadhili.
Kwenye TV. Walivyoniona ndo wakatokea wafadhili kuja kunisomesha.
Wewe una uwezo mkubwa wa kutaja marais.
Ndio.
Marais wa nchi ngapi?
Nchi yoyote tu itakayoniambia. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa Kenya William Ruto, Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, Rais wa South Korea Moon Jae-in, South Africa Cyril Ramaphosa,
Marekani ni?
Joe Biden. Ninaangalia tu kwenye taarifa ya habari. Ndio.
Lakini pia kuna muda unajifunza.
Kifo cha hayati Magufuli kiliniuma sana, hata mimi moyo wangu ulisikitika sana kwa ajili ya kifo chake. Ndio. Alijenga Stiegler's Gorge, underground, flyover. Namfahamu tu kwenye taarifa ya habari. Namuonaga watu wanasema yeye ndo rais wa Tanzania, rais wa Tanzania. Na mimi namkariri, najua yeye ni rais wa Tanzania.
Unafahamu vitu ambavyo pengine amevifanya.
Rais Samia. Ndio. Sekta ya afya, kupungua kwa vifo vya wajawazito na watoto, ongezeko kwa vifaa tiba vya kisasa, ongezeko la hospitali zinazotoa dharura, ongezeko la vitanda vya kulazia wagonjwa mahututi ICU, kuimarika kwa upatikanaji wa dawa na bidhaa za afya. Sekta ya uchumi. Uchumi wa Tanzania imekuwa kutoka asilimia 4.7 hadi 5.1. Makusanyo ya kodi kwa mwezi kwa trilioni za shilingi 3.05. Mapato ya ndani kwa trilioni za shilingi. Mfumuko wa bei kutoka asilimia 4.3 hadi 3.8. Sekta ya utalii. Idadi ya watalii wa kigeni waliokuja Tanzania milioni 1.8, sawasawa na asilimia 95. Idadi ya watalii wa ndani kwa mwaka milioni 1.9. Tanzania imeshika nafasi ya pili bara zima la Afrika. Mapato sekta ya utalii ni bilioni 3.37. Sekta ya kilimo, ukubwa wa bajeti kwa bilioni za shilingi. Uzalishaji wa mbegu bora kwa tani. Thamani ya mauzo ya kilimo nje ya nchi ni bilioni 1.2 hadi 2.3. Sekta ya uchukuzi na mawasiliano. Rais Samia kaboresha mawasiliano, sasa hivi hamna mitandao kusumbuka mara kwa mara.
Na hivi vyote unavitoa wapi?
Na vitoa tu nasikiaga tu kwenye taarifa habari.
Inakuchukua muda gani wewe kuweza kukariri hivi vitu?
Miaka 2 tu nimeshazikariri.
Kwa nini unajiita Profesa Baraka wakati wewe bado ni mtoto mdogo na ambaye uko darasa la pili?
Ninavyojiita Profesa Baraka ni kwamba mimi nataja marais na miradi.
Baadhi ya watu bado hawanijui, lakini nataka watu wanijue ili nirushwe mtandaoni, watu wanione.
Unatamani baadaye uje ufanye nini?
Natamani baadaye nije nikiwa mkubwa, nataka
Unataka kuwa nani?
kuwa pilot.
Uwe rubani. Nani anayekuvutia mpaka utamani kuwa rubani?
Naona tu watu wanarusha ndege na mimi natamani na mimi nije nirushe ndege.
Kwa jina naitwa Marcelina Boaz Asango. Mimi ndo mama wa Baraka na watoto watatu mpaka sasa, na Baraka ndo mwanangu wa kwanza. Ndiyo, kipaji cha Baraka kilianza kuonekana akiwa na umri wa miaka 2.5. Na kile kipaji kiliendelea kukua baada ya nyie kuja na kuibua kipaji chake. Ndiyo, mlivyokuja mkaibua kipaji chake, na pia alivyorushwa mtandaoni wakatokea wafadhili waliomchukua wakamsomesha. Kwa hiyo ndo kipaji kikawa kimekua kupitia njia hiyo baada ya nyie kuja kuibua kipaji chake. Ana uwezo wa kutaja marais zaidi ya 50 wa nchi mbalimbali.
Wewe unamfundisha?
Hapana, ni kipaji tu, kwa sababu unajua majukumu ya mama, tunakuwa na ubize kiasi kwamba anakosa muda wa kukaa kumfundisha, ila anafuatilia vyombo vya habari.
Maendeleo yake darasani yako vipi?
Maendeleo yake kiukweli kwa upande wangu mimi naona ni mazuri, kwa sababu tayari anaweza kusoma na kuandika kwa ufasaha. Ndiyo.
Kwa hiyo anashika nafasi ya ngapi?
Nafasi yake ni nzuri japo inabadilika badilika kwa sababu ya shule za English medium waga zinaongoza, huwezi kukalia nafasi moja mpaka mwisho, lazima unabadilika badilika kwa sababu wote wanapambana, wanahitaji nafasi nzuri. Ndiyo. Ni kweli kwa wanaotaka kumsapoti mwanangu nitashukuru sana, na napatikana kwa mawasiliano ya simu ambazo natumia kwa sasa,
Ambazo ni
ambazo ni 06 85 95 11 63. Narudia tena 06 85 95 11 63. Na pia Baraka alikuwa na kiu kubwa sana ya kuonana na mkuu wa mkoa wa Arusha. Ye mwenyewe yuko hapa, anaweza kaongea.
Nataka kuonana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda.
Unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Tuendelea kufuatilia pia ili kuweza kukupa updates pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali kumhusu huyu mtoto Baraka. Ripoti za AyoTV na mimi ni Godfrey Thomas Ngomba.